Habari za muda huu mabosi. Ya video hii ya leo tutaenda kuona namna gani tunavyo calculate lot size kwa kutumia signal ambazo huwa tunapatiwa na kwa msaada wa mtaji wako pamoja na occupied margin. Kwa hiyo vitu vitatu vya msingi ni signal uwe nayo, cha kwanza ili uweze kujua fee yako, cha pili occupied margin uifahamu, na cha tatu ufahamu mtaji wako. So mabosi, cha msingi usisahau ku comment, usisahau ku like, usisahau ku subscribe channel yetu ili uweze kupata video nyingi na nyingi zaidi kuhusiana na MTFE. Kwa moja kwa moja tutaenda kwanza kuiona signal yetu ambayo ikopo imetuambia nini katika hii siku ya tarehe 2 mwezi wa 9. So ya leo sio tarehe 2, lakini nimeamua kutumia tu hiyo signal kwanza. Kwa hiyo signal ukishafungua moja kwa moja huwa inakuonyesha kwamba uende index. Ukishaingia index ilituambia kwamba tuende ECI, ukishaingia ECI ilituambia kwamba tukabuy. Kwa hiyo signal moja kwa moja huwa inatuonyesha kulingana na muda husika ambao kwa siku hiyo muda huo ulikuwa saa 12 dakika 38 hadi saa 12 dakika 45. Kwa hiyo ukiwa na calculate lot size, vitu vya msingi ni hivi hapo vya kwanza. Pia kitu cha muhimu zaidi ambacho kinahitajika ukifahamu kwa sababu kinahusiana na calculation zako ni transition fee per loss ambao kwa hapo tumepatiwa ni dola 42. So tutaenda kujua inatumikaje. Kwa hiyo nimeshaifahamu fee ya lots moja, kama vile nilivyoambia vitu vya msingi ni fee ya lots, occupied margin pamoja na mtaji wako. Kwa hiyo nitaenda kutumia demo account ambayo inaenda kutuonyesha hiyo occupied margin pamoja na mtaji. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kufungua demo account. Yeah. Nitaenda kuingia kwenye demo account. Kwa hiyo ukishaingia kwenye demo account, tuassume hii ni account yako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa basi fungua sehemu ya profile ukaone je una kiasi gani cha hela kwa siku hiyo. Ukiingia kwenye profile moja kwa moja, kwa ni demo account huwa unapatiwa dola 10,000. So umeshafahamu kiasi cha hela yako ambayo unacho kwa muda huo. Kwa hiyo baada ya hapo nitatoka moja kwa moja nitaenda kwenye trade. Kisha ingia kwenye trade. Yeah. Sasa hapo ndo inabidi ukumbuke signal zako. Signal zako zimekwambia uende index, ukishaingia index itafute ECI then ukabuy. Kwa hiyo moja kwa moja nitaingia index. Kishaingia index zitafunguka, nitaenda kuitafuta ECI ilipo. Kwa hiyo nitashuka chini ya mpaka nimeshaiona ECI ambayo ni hapo. Sasa ukishafika hapa kuna mambo mawili ya kufanya. Usi click direct ECI. Ukiclick direct ECI kinachotokea utaenda moja kwa moja kwenye charts. Hapo hautaiona occupied margin. Kwa hiyo utafuata signal ilivyokuambia. Imekwambia ukifika kwenye ECI signal imekwambia kwamba uende ukabuy. Kwa hiyo na mimi nita click buy. Kwa hiyo nikishaingia kwenye buy moja kwa moja itafunguka hiyo page. Hii page katika hii box hapa ni sehemu ya kuandika lot size, na hii ni occupied margin ambayo ndio kitu ambacho tupo interested nacho kwa siku ya leo. Kwa hiyo occupied margin nimeshaona ni 780. Kwa hiyo nimeshapata occupied margin, nimeshapata loss fee pamoja nimeshapata na mtaji wangu. Kwa hiyo moja kwa moja nitaingia kwenye calculator. Nitaingia kwenye calculator. Yeah, calculator yangu ni hii hapo. Kwa hiyo nimeshajua ni dola 10,000. Nitaziandika, nitaenda kugawanya kwa 42 jumlisha kwa 780. Kwa hiyo hii ndo formula yetu ambayo inakuwa kumbe ni mtaji, sawa, ukagawanye kwa 42 jumlisha, no, I'm sorry, hapa ni jumlisha. Tuenda kufuta hiyo, ndio kurekebisha hapo. Yeah, kwa hiyo formula ndio ipo hivyo mabosi, kwamba ni mtaji gawanya kwa fee ambayo ya lots moja ukajumlishe na occupied margin ambayo ni 780. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakachokipata hiki hapa ndio lot size yako ambayo utakayoenda kuitumia. Kwa hiyo unaweza ka prefer lot size nzuri ukachukua decimal tatu ambayo ikawa ni kumi na mbili point mia moja, I mean point moja sita tano. Kwa hiyo 12.165 ndio nitakayoenda kuandika kama lot size yangu. Kwa hiyo nitarudi moja kwa moja kwenye account yangu ya MTFE. Nitaingia moja kwa moja hadi kwenye demo account. Kwa hiyo nitakachokifanya ni vile vile nitaingia index tena. Nitaingia index sababu sasa hivi nimeshaifahamu lot size yangu. Nitaenda kuitafuta ECI. Yeah. Sasa kwa kuwa umeshaifahamu lot size, kuna mawili. Either ukaklik hapa uende moja kwa moja kwenye charts, au ukaingia kwenye buy moja kwa moja. Kwa mfano nikiclick kwenye charts, yeah, nikiclick kwenye charts, basi hii sehemu hapa ndipo nitakapoenda kuandika lot size yangu kwamba nitaenda kuandika ile 12.165. Then baada ya hapo nikaenda kuclick buy kwa sababu zimeniambia ni buy. Kwa baada hapo nita click buy, kisha nita confirm, sorry, kisha nitaenda kuclick confirm. Lakini kwa sababu leo hatu place order, sitaenda kuconfirm. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni namna ya kwanza kufanya, au mwingine anaweza asipitie huku akarudi kule kule, ambapo ndo best way mara nyingi mtu unaweza ukaitumia, ukaingia hiyo index kama kawaida. Ukifika hapo, ukifika kwenye ECI moja kwa moja ukaingia kwenye buy, kwa nita click buy. Yeah. Hii niki click buy direct yenyewe inakupa imesha jitiki kwamba ipo kwenye buy, lakini let's say labda umekosea, unataka ni sell, unaweza click hapa kwenye sell. Ukiclick kwenye sell, hiyo mshale umehamia hapo kwa, lakini kwa sababu sisi tuna buy leo tutarudi buy. Kwa hiyo nita click hapa buy, then nitaingia kwenye lot size, nitaandika lot size yangu ambayo ni 12.165. Baada ya hapo, kama muda wangu umetimia, basi nita place order na kuconfirm. Basi nitakuwa nimesha place order yangu katika trading amount lots ambayo ni 12.165. Kwa hiyo hivyo ndivyo mabosi tunavyoweza kupata lot size yetu. Next video tutaenda kuona namna gani ambavyo tunaweza kutrade kwa kutumia MTFE. Yeah. Asanteni sana kwa kusikiliza, asanteni sana kwa kuangalia. Usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili uweze kujifunza mengi mengi zaidi kuhusu MTFE. Pia tutakuwa na video ambayo inathibitisha kwamba MTFE sio scam. Ipo video ambayo itaenda kuonyesha license zote za MTFE kwamba imesajiliwa kweli na MSSD. So wait, inakuja.